Cause hiyo siku singe manage kupata dawa na wewe ndio ulifanya watu wakanitumia do nikapata dawa na nikamanage kulipia pia mtoi wangu fee. Thank you. Like you are very non-judgmental. People judge you for the wrong reasons, but you have been there for me, and I would just want to tell you God bless you and may you ever, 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 may you never usiwahi kosa Peter. Peter, usiwahi kosa hata kidogo. Kitu mbaya isiwahi kuget. Magonjwa isiwahi kuget. Watu wanakuchukulia vibaya, lakini mimi this is the second time and this is the worst time. Unakujanga kwa the worst moments. Hadi niko kwa mtaro nimeanguka, hata watu hawajui nagonjeka nini. Wewe unajua huyu ni kifafa, but namjua. Unanipeleka hospitali na unanilipia bill. Na juzi bado ulisimama na mimi, watu wakanichangia. Nashukuru sana. God bless you. And thank you for requesting. I just wanted to tell people you are an amazing person. You're an amazing person, and my followers, they reached out to you. And when they did, you just did it directly. Niliangalia yote live, yote recording mpaka mwisho Peter. Yani ulicome through na watu wanakujudge vibaya, but mi niliangalia ulikuwa unataka kunisaidia na ulinisaidia na nikasaidika hiyo siku. Nilipata dawa zangu zote za convulsion za.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sawa? Niko na mimba yako. Kula hiyo mimba. Ulikuwa wapi ukipata mimba? Kino wewe, ngoja nitoe nguo. Mimi niko na mimba yangu. Wewe uko na mimba yangu wewe? Uko na mimba yangu? We uko na mimba ya nani wewe? Wewe enda pelekea bwana ya Cindy. Bwana ya Cindy kitampata. Nilipanda nikamwambia kwa kitandoa ni 1 kilomita, akaona nina joko. Utajua ni kwa nini nalala na avocado kwa kitanda wewe. Utadinya avocado wewe, wewe bwana ya Cindy wewe. I know my sister. Utakanyagwa na bado tutanunua lori na wewe. Sawa, tutanunua lori na wewe. He, mimba. Nakwambia ukweli. Huyo Cindy lazima tununue lori this time round. Lazima tununue. Janabi ulikuwa unajifanya hawa hiyo Cindy. Utajua ni kwa nini nilitorokaga mambo ya Cindy na relationship. Utajua ni kwa nini tulidate kwa simu peke yake. Wewe. We. Emily. He. Unaacha bibi huko ushago na kuja kwa town. Utajua City alikuja town mapema wewe. Utajua City alikujaga town mapema. We. Ulikiss Cindy kwa mashiri. Uongo. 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 We. Nilisema watasaidia mama yako, acha Wakenya wanitumie 200 200. Edeni mnitumie 200 200 tusaidie huyo. Umeacha bibi ushago? Sio mbaya. Kuja town. Kuja town. Uko town saa hii Janabi. Mungu mmoja utaona wewe. Na nilisikia kwa kitanda wewe kwanza ni mrefu. Kwa kitanda nimesha habari zako zishanifikia huku mtandaoni kwamba wewe kwa kitanda una na natangaza kwa wale wana date Brolin, toroka juu utakatwa kichwa na mwanamke anaitwa Quinta. Toroka, utakatwa kichwa na Quinta. Look handsome kid. Uendelea kuniita handsome wewe ukutikana na mwenye hii ndoa. Akuvunje vunje miguu. Mwenye hii ndoa atakuua. Uendelea kuniita handsome. Utavunja vunja miguu Quinta.
Niwaambie, nimewaambia mimi this week ni ya kuvunja ndoa za watu. Hakuna relationship yenye itawork healthy. Na jana kwa wale watu wali ni misunderstand nikiongelesha MC Chris, sikumaanisha anakufa. Nilisema akuwe mwangalifu kwa marafiki. Sawa, ni rafiki yangu. Eh? Unasikia threads? Anafanya hiyo kitu. The best video hii. Eh? Best TV. Wanaume ni wengi. Ukichagua mwenye anauza kinembe ya bibi ni shauri yako. Wanaume ni wengi. Ukichagua mwenye anauza kidesha mke, kwani sisi tutajali? Hmm? Sisi tutajali kweli? Wewe tutakusupport mapenzi kuue. Tutakusupport. Eh, nisaidie bibi Kioko. Niko na shida. Hata mimi niko na mashida mingi. Hmm? Mjue jiji. Nyinyi hamuelewi dunia. Kuja uone kasichana kengine hapa kakiwete. Ngoja muone. Habari yako Mili? Habari yako? Atakujia sasa na akutese. Lakini mimi ni woi. Na Pity Nice. Not any other woman on TikTok. Those two, I've singled out them. Two of them. Kuna kengine kanaitwanga Irene. Anakwanga gift lakini ya giftingi wa Kenya hapa. Mimi najua because I've suffered under her hands. Nakwambia anapiga simu yako mpaka inakuwa moto. Hey, what are you doing? Today I'm taking chocolate. Today I'm going for work. Today I'm doing. Alafu anakutumia 20K saa hizo. Alafu akutumia hiyo 20K. Wewe hujui umelipia services, wamelipia services. Calls, text. Na ukikosa kureply, matusi. Ushaitwa malaya na mtu udate. Malaya wewe, umbwa, takataka, kuma mamako. Wewe ni fala sana. Angalia vile unakaa. Unakaa takataka. Baadaye wanaanza kulia. The end of the day wakikutukana wanaliaga. Well, Bluestone, you can attest yesterday Pity Nice was calling me, you are my son. Sawa? And then kidogo ananiambia, I have boob surgery. I have to go and make them stand. This is how I look. They open the camera and anasema, anafungua tu kwa live hivi kwanza, kwa live. Nawaambia kwetu kweli. Unateseka. Alafu unaenda penye wanataka. Mara leo wanakutuma Kilimani, mara kesho wanakutuma sijui Lavington, kesho kutwa watakutuma sijui uenda wapi, kesho kutwa watakutuma wapi. Na mwingine hatari kwa hiyo ligi ni Wakari de Rose. Lakini yeye anatesi wanaume, anatesa wanawake. Wakari de Rose anakuja anakumark. Akisha kumark sasa wewe ushaisha. Pesa utapata ndio. Mimi nakwambia because ex wangu mmoja ni mmoja mwenye alikuwa ananitesa. I will tell you, kumuona umuoni yeye, lakini yeye anataka kukuona. Piga video call, unapiga, anafunga yake. Unatembea na simu hivi, ni kama unaongea ni kama you are really doing a business. Si shida, utalipiwa nyumba, utalipiwa kila kitu, everything will be catered for. Lakini hiyo simu yako, power bank nayo lazima ucharge. Ngoja nikwambie ukweli, aende job, atoke job akiwa kwa call dakika 5, sawa detective kaka, dakika 5 ukikata simu ama hata simu ishie kile nasema tu, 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 network, unaambiwa unanizimia wifi. Unanizimia wifi wewe.
Wewe hujui, I'm being honest, guys, I'm being honest because it's something that I've gone through. I swear before God, I'm at peace. Aki ya Mungu, I'm at peace now. Yani, poa sana Black Spider. Yani ukienda, ukisema simu ni mbaya, unaambiwa throw, put it aside. Put it aside. Go to the shop. Ulizeni watu wa Imara Mall, nimenunua shop simu mara ngapi huko? Na they don't care price. How much? Pay. Alafu ukikosa kushika simu hata moja, unaulizwa unakosa kushika simu yenye mimi nimenunua. Thank you, David. Hi Casemiro. Unaulizwa hiyo simu inafaa. Kwanza kuna siku nimeambiwa nimenunuliwa simu, nikaambiwa hiyo simu ikae na contact moja hivi yangu, yani yake sasa, contact moja. Dakika 5 napiga simu anakuambia open your video, share your screen, I want to see something. Go to your contacts, delete that one. Delete that one. Unaenda WhatsApp, tuma kale ka emoji ka kuonesha someone that is precious. Hey, hey, hey. Mimi Pearl Heights Utawala ilibidi mpaka naweka CCTV. Ulizeni wale wananijua Pearl Heights. I had to vacate the apartment wewe. Usiku kuanzia saa 3, kama umeamua kwa nyumba saa 3. Poa sana Stephanie. Unaweka simu hapo mbele hivi, alafu unafungua video penye una move nayo. Kulala, unaambiwa wewe lala. Unaambiwa wewe lala, wachana na simu. I'll purchase a new one. So that's the life that some of us are going through. Mkifikiria watu wana enjoy. Mwanamke akicomment, "Peter, I love you," kwisha, ina screenshot hiyo unatumia, unaambiwa what is the relationship between you and her? What is the relationship between where? Nyinyi hamkuwa na masikio mkisikia mtu akiambiwa utatulia ni kuweke uwekeke. Hiyo uwekeke, wachana na kutulia. Kutulia is another thing. Uwekeke hiyo sasa kwa kuwekeka ni hayo nayokuambia. Yani you are just a slave somewhere else. Sawa. Ukiambiwa tulia ni kuweke uwekeke, inamaanisha I am your boss. I'll bring you up. I am your boss. Hii kupanda ndege, unaona mtu anapanda, wanapanda na depression, wanapanda na depression. But what do you do na una yako? What do you do na una? The only thing that you have important for them ni mboro. See, let's call a spade a spade, si ndio? Let's call a spade a spade. Yeye umtumii pesa, hakuna shopping unamfanyia, hakuna out unaweza mlipia, hakuna kitu. So ile kitu ambayo wewe uko nayo to offer is just a dick. That's the truth now. That's the bitter part of it. Nilikuona jana, you are so handsome in person. Endelea kuniita handsome, utapigwa mawe. Na ujue such relationships zinaishianga hapa hapa kwa kamera. Hapa juu amkutani kwanza.
Unless wakuchipo vile walichipoa uka. Unless wakuchipo. Wakutumia makaratasi sasa uende. Ndio ukifika hapo sasa unakuja hapa kutuongelesha English ya America na tunajua kenye ulikuwa unakapitia ukiwa hapa Kenya ndio unapitia sasa kwa niambie mtu anakutesa kwa simu, anakutesa kwa simu. Ukifika kwa ground atakufanya aje? Ukifika kwa ground ndio huyu wewe sasa, ndio huyu mimi na yeye sasa, mimi na yeye. What will happen? Mimi nawaambia through experience, through experience. Nilikuwa naenda na simu naweka earpod, lakini simu iko on. Na wakwangi ati wako na miaka average, eti unasema ati wako na miaka yenye unajua mnalingana. Hey man, right now I'm at peace. Hey bro, I'm at peace. Nakwambia they are always sitaki kuita majina mengi lakini I'm telling you nilikuwa naenda nasalimiwa. Hi Pira. Unaulizwa huyo ni nani? Huyo ni nani? Huyo ni nani? Mimi nawaambia na sitataja jina. Kuna siku mpaka mama yangu aliniambia I am tired. My mom aliniambia I'm tired. Simu inapigwa, unatumiwa message 20. Uja reply moja. Hi, how are you? How is this morning? How is your program? Today I want you to do this. You are not responding to me. Umbwa wewe, malaya, takataka. Ni simu nimenunua, unaniambia hivi. Shit. Uja reply moja. Moja hivi uja reply. Hii ya hey, si inafaa yet conversation ndio vizuri. Hi, hi. Si sawa. Conversation inafaa kwenda hivyo. A flowing conversation. Hii ni hi, how are you? How is your program? I want you to do this. Umbwa hii ureply. Kwa maana uko na mwanamke takataka wewe. Pick this video call. Pick it now. Hata ukiwa wapi. Hata ukiwa wapi. Na wakimaliza kuandika hizo zote, dakika 5 tena nashangaza, is this dementia or what? Because watakutusi, wakutusi, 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 alafu ukisema neno moja wanapona. Just ask the question. You don't know, you don't know. These men on TikTok that don't know, they have big names or what, and they are flossing and what. I'm telling you, bro, ask them how they suffered and they are suffering. Uwezi mkaribia, utamkaribia saa ngapi? Na simu iko on na iwekwi mute. Hata afadhali ingekuwa ni msichana mdogo anakufanyia hivyo. Haki ya Mungu. Sasa siku ingine hata saa zingine unaenda kwa hiyo club, you cannot associate with men. They choose for you who to go with, who not to go with. Ushailelewa kama mtoto mdogo mwenye hajui kutambaa, mwenye tu anakuwa spoon fed. That's the life that's there. Now I'm being honest with you. That's the life that is there. Hiyo sasa ndio iko hapo. Mimi nishakapitia. Saa hii nimewaambia niko na amani. Hey. Niko na amani. I swear before God I have peace. I've gone through a lot. I've gone through a lot. And it's rarely that ati bali yafika sasa nataka mama wa kuniweka. Bro, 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 you will never have peace. Siku ingine inabidi kama unataka kwenda kulewa, good afternoon, good afternoon Ken M. Inabidi kama unataka kwenda kulewa na unataka kwenda na maboys, Na you want to have fun. Hiyo simu unaanza kulalamika asubuhi. Today my phone is not working well. Of which unaweza sema it is not working, uambiwe enda kwa duka ununue ingine. Enda kwa duka. There are girls who can attest this. Kuna wasichana wanafanya Safaricom hapa Utawala. They can attest the number of times I've gone there looking for a phone. Hapo nyuma, not now. They can say that. Nowadays, hata simu yangu moja inanitosha. Simu yangu moja inanitosha. Useme tu simu shida ni gani? Ukitaka ushinde hiyo kesi, lalamika kuanzia saa 8 mchana. Juu ukianza kulalamika, utaanza kulalamika saa 8 mchana. Ukianza kulalamika asubuhi saa 8 utakuwa na simu mpya. And they do deliveries. And I am wondering, they have all connections. Na ukiendelea kuleta ujinga sana, unatumaniwa mpaka polisi, na si polisi wa mwenye ana rank. Unaweza kusikia mimi naitwa inspector, mimi naitwa chief inspector, mimi naitwa sijui nini, mimi naitwa nini. Ogopa wanawake wenye wanakuanga hapa online wanasema I can, it's just a one call away. Hiyo one call away unafikiria wanapigianga nani? Hiyo one call away unafikirianga wanapigia nani wewe? Unafikiri utaenda kukutana na constable? Unafinywa, unawekwa ndani tena. Unawekwa hapo ndani tena. Uteso, ukitoka hapo unasema yes ma'am. Unasahau kama ilikuwa ni yes love. Wewe. Wewe, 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 wewe. Usifikirie kama kuna kuzuri huku nje. We. Na nyinyi mnafikiri na wataenda wanipinge. Saa hii hawa watu wote unaona huko wataenda wanipinge, waseme haikuangi hivyo. Inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo. Utatoka hapo ukisema yes ma'am. Juu ni ma'am, of course ni ma'am. Ni ma'am, to be honest ni ma'am. Hata huwezi tembea naye mchana, unaweza tu kutembea naye usiku. Juu atakuwa amejipaka makeup na nini, alafu usiku kuna zile light za club. So zitamfanya akuwe mrembo juu zitampiga uso fua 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 fua. Mchana hutaki kumuona. Kenye unaweza taka kuona ni M-Pesa. Hello. Mnafikiri mimi niko na wazimu nikisema hivi? Hata huwezi mpost. Hata niwapatie example. Huyu mwenye alikuwa anapiga kelele juzi kama filimbi ya wachawi huyu mini whatever. Uliyemwona kwa hiyo post ya huyo mtu mwenye analalamika, ushaimuona? Kwa post zake ushaimuona? Lakini alikuwa anaambiwa lazima upost. Lakini hawezi. So mnakosania hiyo pia. Kioi, dawa ya jino ni gani please? Piga na nyundo. Gonga na nyundo. And the funny part about this, they are the ones that will come and claim you. Wewe utashindwa kuclaim. Wewe utashindwa kuclaim. Sasa ukwe, sasa hapa ndio mbaya. Ukwe uko na wako mwenye unapenda sana, alafu kuna huyu sasa mwenye yeye anakutaka sana. Upost huyu mwingine. Kai, mwatani. That's why you will find a man saying, I am single, lakini there is a woman that is claiming this man somewhere. Mbona msijiulize maswali kama hizo? Si umeweka hapo kwa page yako umpina nini?
Kuwa popular huku kwa hii internet ndio utajua ujui. Money is always rotating here. Hata wewe mwanaume mwenye unaniwatch hapa, money is just rotating. But hit the right spot. Choo, you will hit the wrong one. Kama Miniwoi, and you will not, they will not let it go. Do you think Miniwoi anaweza fungua live achambe mtu for no reason? It is because they have invested. Wewe ni kama apartment kwake, you must have returns. Wewe ni kama business, there must be profit. Tunaelewana? Do you understand the language I'm using? Because I'm trying to use a language that you can all understand. Wewe ni kama gari ya mizigo, lazima ifanye delivery. Huwezi elewa, hamwezi elewa. Shots for you, shots for you.
Please let me talk to Peter Kioi. Hi, Peter.
Hello.
Hi, how are you? I'm gonna cry. Let me stand.
Why?
I called you yesterday. I've called you for 2 days but ulikuwa uko busy. Alafu saa zingine napata uko kwa live. 'Cause hiyo siku singe manage kupata dawa na wewe ndio ulifanya watu wakanitumia do nikapata dawa na nikamanage kulipia pia mtoto wangu fee. Thank you. Like, you are very non-judgmental. People judge you for the wrong reasons, but you have been there for me, and I would just want to tell you God bless you and may you ever, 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 may you never usiwahi kosa, Peter. Peter, usiwahi kosa hata kidogo. Kitu mbaya isiwahi kuget. Magonjwa isiwahi kuget. Watu wanakuchukulia vibaya, lakini mimi this is the second time and this is the worst time. Unakujanga kwa the worst moments. Hadi niko kwa mtaro nimeanguka, hata watu hawajui nagonjeka nini. Wewe unajua huyu ni kifafa, but namjua. Unanipeleka hospitali na unanilipia bill. Na juzi bado ulisimama na mimi, watu wakanichangia. Nashukuru sana. God bless you. And thank you for requesting. I just wanted to tell people you are an amazing person. You're an amazing person, and my followers, they reached out to you. And when they did, you just did it directly. Niliangalia yote live, yote recording mpaka mwisho, Peter. Yani ulicome through na watu wanakujudge vibaya, but mi niliangalia ulikuwa unataka kunisaidia na ulinisaidia na nikasaidika hiyo siku. Nilipata dawa zangu zote za convulsion that the whole month. I had that seizure because I did not have medication, but you bought me medication for a whole month. Right now niko na dawa zinatosha mwezi mzima, nitamaliza nayo mwezi. So thank you. I just want to say thank you and God bless you. Kioi, usiwahi kosa. Yeah.
Do not mind, do not mind. It's okay, it's okay.
Yeah.
Any other time you have a problem, I'll be there for you. Don't mind.
I know. I know. Promise, I know. I know. I know. You still remember mpaka siku unalala njaa unaniambia unalala aje njaa na niko hapa hivi uko Utawala, naishi Utawala, Peter. Shopping uliniletea hata sijui hata kama mimi ningeweza ku afford hiyo shopping mimi peke yangu hapo Quickmart Utawala ya Benedicta. But you did that for me. You paid lunch for me na ukalipia watoto wangu. Na saizi bado nimeona ulikuja kwa come through nikiwa hospitali. Mungu akubariki. Nilikuwa naonyesha watu jana walinichangia nikapata nyumba one bedroom cause ile nyumba ingine ilikuwa expensive sana na sina job saizi cause mtu anaogopa kuniandika job nikiwa na condition yangu. So walinichangia nikapata nyumba jana, one bedroom apartment hapa hivi. I was showing them and to be grateful to them that they really assisted me na I don't take that for granted. So nilikuwa nawaonyesha na watoto wangu wamependa hapa pia na si we can do that, right?
Let's go. Let's go.
Okay, thank you. Thank you. So this is the road. Ipali inaitwa Chetambe. Kama utako Bungoma na najua mahali inaitwa Chetambe, hiyo ni barabara ya kuja, it's very safe. Barabara yote iko na security light na iko na stima. So ukikuja unapata it's an on compound apartment.
Watu wako ndani, tuko na tenants wanne peke yetu. You can see there are only five doors. That is the gate. Kila mtu ako na key yake. I have one neighbor there. Neighbor ule kwa pale ananijua from TikTok and she also assisted me in Nairobi. Tumepatana hapa hivi. She's a very good friend. I didn't know. So this is the house that I got yesterday. Venye watu walinichangia pesa, they got me 20,000. The house is 6,500 shillings, so I paid 13,000 na nikalipa pia na school fees ya watoi na nikabuy pia vitu nilikuwa nahitaji kwa nyumba, a few shopping. So this is the house. Hii ni sitting room, ni one bedroom. So I could not manage to kuweka kitanda ya watoto kwa sitting room because niko na hii dining table and they mounted a TV for me. Niko na hiyo speaker. And then the kitchen is very big in a way that I managed. If you open the door to the kitchen, sorry, I had to imetosha space mpaka nikaweka kitanda ya watoto. I don't have a mattress for Fabian hapa juu, so wanashare hii hapa chini. Sina mattress but walinitengenezea watu wenye walinihamisha walinifungia kitanda. And then this other part is the kitchen. This is the kitchen area. So there's this space. The kitchen inatoshea kitanda moja, alafu huku hivi ikatoshea na kupika na hiyo gas. That is my fridge. Hiyo ni tangi ya maji and this is another cooker. So there's this whole space here. So the only thing tumesqueeze hapa ni hapa kwa kwenda bedroom ya kwangu na choo. It's a very small space but tutatoshea wote. So when I squeeze like this, I pass through here. I will go to the washroom. It's a very big washroom here. That is the iko na kio. Let me put the lights on. Iko na kio pale and this other side mtu anaweza fulia hapa. And then ukijisqueeze hapa kidogo unaenda kwa balcony. Sorry. Ukifungua balcony inaenda huku nyuma penye ukifua nguo unaweza anika. So if you squeeze yourself very well, hizi nguo nilifua leo. And then now when you go back, this is my bedroom. It's a very small place to squeeze, but it's very comfortable.
Excuse me, let me ask you something.
Yeah, and that's my bedroom.
Let me ask.
Mattress. But hii ingine wana
So how much do you need for that? How much for do you need for Fabian to have the mattress? 3,000?
Yes, 3000 tachukua ile kale kadoka 3 by 6 inatoshea kwa ya juu.
No. So ukipata 6K utanunua mpaka bedding zako.
Yeah, hiyo nitanunua cause nimesha unaona hii mattress hapa juu hata sile
Sema namba, ngoja. Sema namba yako hapa kwangu, watakupatia hiyo 6000 saa hii.
0792 62 84 85.
Sema tena.
0792 62 84 85. I'm not crying. This one is my friend here and it's just, I don't know. I'm not going to cry.
Don't cry. Wacha nikwambie watu waanguka na kuamka.
Yeah, so if I get that,
Watu amka na kuamka. Jina yako ni the name.
Farida Simiyu.
Yes?
Farida Simiyu.
Wewe angalia M-Pesa utaona saa hii. Utaona saa hii. Guys, everybody here do anything for her.
Yeah.
Achieve. Saa hii tu hata kaa tu kwa hiyo live yako.
Thank you.
Saa hii you will receive the money. It will be within 10 minutes.
Okay, you remember Peter when you were saying watu wakisema hiyo ni kifafa, alafu unasema kwani kifafa ni kitu ya kuambukiza mtu? Amwezi saidia mtu kwa sababu ako na kifafa. It is not kitu ya kuambukiza, uliwaambia hivyo. Na saa hiyo
Don't cry. Don't cry. I did it like the normal. You're my friend. Why would I, kwa nini nilishindwa kukubeba juu ya my friend?
You uko na
Alafu ukasema kifafa si kitu ya kuambukiza mtu, beba huyu msichana mweke kwa gari ya amwezi hata mweke kwa and then ukanipeleka hospitali na nikapewa diazepam zika stop, and you also paid for my shopping.
It's okay, it's a normal
Na saa hiyo watu wanakuchamba kwa mtandao
It's a normal thing. Wacha ni changu. Guys, hebu sema namba yako tena.
hawajui that they don't know you.
Also,
0792 62 84 85.
It is very normal. I did it very well, and it's okay. Humanity is the best. You, everybody here, today is you.
Enye
Everybody. Have you received? You have received 7,000 from Dr.
Peter, nisha.
How much have you received so far? I know it.
Not yet. I'm waiting for the message.
It is there. The message is coming. I told you we are buying it now. Now, now. Now. You will give us the total. You give us the total. You will give us the total. Don't mind.
Yes, I've received 7,000 and I have 1,400.
You give us.
So I have 8,400. Peter. Peter Uswai. So imagine
Everybody here do something. We'll be purchasing mattress and the rest of the money do shopping. The rest of the money do shopping. Guys, let's give her 20,000. Yeah, from my live stream, I want to give you 20,000. Can you repeat the number? Repeat the number. It was beddings and shopping.
0792 62 84 85. I have 10,362.
Guys, everybody keep on doing it, guys. Keep on doing it for her. Everybody keep
Peter, Mungu akubariki. I wish my children wangekuwa hapa. Hiyo siku ningekupigia simu walikuwa wanataka kukusali kukuongea na wewe but au kushika simu.
How much? How much is your monthly medication?
8,000, that is, I use phenobarbital and phenytoin, but right now I already have it. You bought for me the other time. You remember venye nilikuwa hospitali? Yes, I already have my med for the month. I already
You receive everything you are receiving. Receive, guys, everybody. Can you repeat the number? Repeat the number. Guys, keep on typing the number out down here. Farida Simiyu.
Yes.
As we said, less than 20 minutes. Let's get her to 20K.
Hey, Peter.
Feel special. You are out.
Kuja hata Bungoma.
Hatuwezi kukutupa ati hata kama uko nyumbani ati tukutupe sasa tukusahau. Yeah, and
Kuja hata Bungoma.
at Utawala I gave you the best treatment, of course. So even there, I hope
You did. You did.
God bless you.
You did. No, God bless you. Hey, Peter, wacha tu God akubless. Imagine mi sijui tu venye naweza kuambia, but God tu akubless cause watu tu hawezi elewa tu, watu hawezi nielewa ndo hawezi kukuelewa wewe, but mi naweza kuunderstand wewe na unaweza ni understand.
And you go through your block list. Already there are people that you blocked maybe, and they have understood you right now.
Yeah.
They are now understanding you. Can you just unblock them? Give them a second chance. Maybe there is a destiny helper there.
How do I do that? How do I do? Because mostly my moderators do that. I don't know. I just after the live or with during the live.
Tell them to after the live unblock everyone. Just unblock them.
Okay, I will do that. Because you see, I've been very insecure sometimes.
So how much do you have? How much do you have now?
Yeah, I have 11,092.
Is that enough for today? Like you can do it?
It is more than enough, Peter. I don't take that for granted. That is more than enough. I have no idea. I'm going to buy a mattress here for Fabian. Favor already has her mattress on this lower bed because they were sharing, and my daughter is 14 years, so she's kind of uncomfortable sharing with the brother the same bed.
Let me just kidogo nipatie 2 minutes.
So
Everybody go back to your M-Pesa, send her 200 shillings. For the next 5 minutes, say your number again. Guys, 200 challenge. Let's just do that. Go back, send 200. Okay, say your name. 200. Say your number.
Farida Simi,
07 0792628485. Guys, you sasa wewe Githaiga sasa ukiandikiwa demand letter na ukiandikiwa na Rachel, ukiandikiwa na Rafo, ukiandikiwa na the salonist, ukiandikiwa na hao watu wote nimechabaki na Mwiti, ukiandikiwa na hao watu wote demand letter, na ni Kioi alikupea hii chai na Kioi hajakupatia evidence. Faith Arus, eh? You protect Gigi, she's your friend for sure. Ah, Gigi is my friend wewe. Ukiandikiwa hizo zote uambiwe sasa tunataka hii demand, wewe utatoa nini? Mimi wote wakiniita naleta receipt. Wote wakiniita naleta receipt, naleta receipt, naleta receipt. Lakini wewe hauna hiyo receipt. Eh, ngoja uone kasichana kengine hapa. Karembo lakini ni kabega. Karembo na ni kabega. Acha kunipigia simu wewe. Nataka dawa ya ulcers.
Peter,
Yes.
ai, wacha tu kwanza nifungue kamera ndio uone chenye nakuambia.
Wewe mwanamke, wewe unanipigia pigia simu nikiwa live kwa nini?
Ni mimi nilikuwa nakupigia. Wacha nifungue kamera.
Na kwa nini unanipigia simu? Wewe unapigianga bwana yako simu?
Peter, please, please tu sikia venye nakuambilia.
Fungua. Wewe fungua kamera, wacha kuongea sana.
Sikia tu.
Fungua kamera. Unanikatizia story zangu.
Haya, umeniona sasa? Nilikuwa nakuambilia hao ni watoto wamefukuzwa shule, huyu na huyu, na pia kuna ule ako hapa nyuma na mamake ndio huyu, na hakuwa na pesa, anafanyanga kibarua ya kufua, na leo wamefukuziwa pesa ya NEC.
Yake ako na mdomo mdogo. Simu ni yako na simu ni yako, nyamaza, simu si ni yako.
Yeah.
Na shida si ni yake. Mpe simu aongee. Ama pia hiyo haezi amefukuzwa.
Sorry?
Mpe simu ajiongee. Mpe simu.
Shika.
Habari yako?
Halo mama, kuja hapa tusengenyane. Mzee yako wapi?
Nimekuja.
Mzee.
Mambo ya mzee, wacha mambo ya mzee.
Ama pia unaambianga watoto alikanyangwa na lori.
Yuko.
Alikanyangwa na lori. Mzee si hayuko, si ndio?
Yeah?
Alikanyangwa na lori. Haya, basi ni nini shida? Shida iko wapi?
Hayuko.
Niambie, mimi naitwa Githaiga na mimi ndio nasavigi chai huku. Aniambie, wewe unaitwa nani?
So, mimi nafanya kazi ya mimi naitwa Salome.
Shida ni gani? Shida yako inatatuliwa na pesa ngapi?
Salome.
Yeah?
Shida yako inatatuliwa na pesa ngapi?
Hello.
Shida ni pesa ngapi?
Watoto wamefukuziwa nini, pesa ya mtihani ni 1500, kila mtu ako na 500 500 ya NEC. Huyu mmoja anafanya ile ya nini, ile ya CBC huyu.
Ni shilingi 500 ni shilingi 1500.
Haya, na hao wengine sasa ni ndugu zake.
Haya, nipe dakika 5. Hiyo ni kazi rahisi sana kwangu.
1500.
Hiyo ni kazi rahisi. Kaa hapo chini dakika 5 usiende. Wewe Florence Ndanu kuja hapa. Msenge wewe. Wewe ndio wale wanakujaga kuambia watu mboka mboka mboka. Unaona mtoto ako hapo nyumbani, mtoto ako hapo nyumbani, ako na mzazi ama ni free? Si tunaweza achana na hiyo kesi kama ni free. Exam is free. Tumewacha. Ambia watoto waende nyumbani basi. NEC is free. Is free. Ah, we are done. NEC inalipwa ama ilipwi? Eh? Ni pesa ama ni free? Inalipwa. Haya, tufanye hivi. Hakuna story mingi, nataka 1500. Watu watano wanitumie 200 mbili hapa. Guys, ndio hii namba. Watu watano ndawaambia hapa hapa na tutume hapa hapa. Tutume kwa shule. Tunatuma kwa shule. Sawa? Let us just help them. No, mimi siwezi kubali kuona hivyo. Hata wangu kuna mtu analipia mahali maybe. 1500 tuwanyime. 1500. 200 mbili imeingia. Thank you, that's 400. Tumebakisha 11. Haya. Mwingine atume 100 imeingia, tumebakisha 100 1000. Tulipe. Hapa ni kwa member of parliament of Kenya. I am the member of parliament, the lawyer to everyone. A free lawyer, pro bono. You can work with me. Yeah, let's confirm right now. Mkituma inaingia hapa nitawaonesha na tufanye transaction hapa hapa tumalizane na wao twende story nyingine. Haina haja kushinda kukalisha mtu hapa because of 1500 na tuko hapa Wakenya 1000. Wakenya 1000 bwana. Eh? Mnakuja kusikiliza upea na kuja hapa masi milionea. Umesema mboka, wacha ni kublock. Block ya Bukundu kwanza. Kwenda takataka. You can imagine that is my mom asking help from Mwiti. Alafu Mwiti amfukuze. Ah, siwezi sikia poa. Let's support them. Let's support them. Everybody, let's support them. Sawa, let's help them. Let's help them. Amtaki? Let's help them. Ama mtu mmoja akuja aseme mtu mmoja aje alipe 1500. Mmoja tu. Hii pesa yenye mnanipatianga ya pombe, pombe, pombe. Amwezi saidia naye mtu amelala njaa. Amwezi saidia naye mtu mwenyewe ana school fees. Amwezi saidia mtu mwenyewe anataka dawa. Hii TikTok kwanza kuna kitu nataka tuangushe. Big TikTokers that you think wanafaa pia wawasikilize pia nyinyi. Nyinyi wenye mna tap live na nyinyi mna comment. Pia uko na haki yako usikizwe. Sawa? Ukienda uambie app wakuambie enda, waambie malaya wewe, block wao. Waambie takataka jiji kwenda. Sawa? Juu kila siku sisi ndio tunakula manyama mzuri, watu wanalipa rent mzuri, wananunua magari, wananunua mashamba, lakini wewe usaidii, kazi yako ni kucomment na kwenda nyumbani. Takataka hizo, fukuza hizo matakataka. Fukuza hizo matakataka. I have received 1500 from Hannah. I can confirm 1500 nimesha receive. Kuja wewe uchukue hiyo 1500 yako. Panda haraka haraka Tina. Tina panda haraka haraka. Panda haraka haraka nikupatie. Ndio hii, nishatuma. Ni 1500 per each. Ama kuja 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 kuja. Tina uko wapi? Hana Njeri nimesema nimepata. Thank you. God bless you. Ndio hii nishapata. Haraka haraka bana. Tumalize hiyo story. Akapo Tina. Ah. Tina uko wapi? Tina, si upande. Si upande tumalizane na wewe. Na Masheri kuja nikupatie barua zako. Tina ako wapi? Sasa unaitisha do unatoroka tena. Msichana. Unaitisha do unatoroka. Tina, nimekutumia request. Si unaitisha do.
Surely. Nimemtumia request. Kujia do yako imetumwa 400 na 100 na 1500. Kuja nimpatie 2000 yake uniondokee. Panda juu nikutumie 2000 mbele ya watu hapa. Nimepokea another 1500 from Dangushi. Imefika 3000, imefika 4000 already. Imefika 4000. Hey, send the money to school. She called you. Yes, she has called me. She has called me. Can I send the money na niweke message hapa? Can I send the message, the money right now? Can I send? No, you are the one to tell me. Can I send the money? Mimi sipigangi simu. Sikudanganyi, sipigi. Can I send the money directly? Then niwaekee message hapa. Sai. Me, I don't make calls. Usidanganywe. I don't make calls. Hiyo naye sifanyi na sichukuangi simu. Juu mi ni criminal. Sipigi simu. My personal number sipigi. Which is, can I send the number, the money direct to the number yenye amenipigia nayo? Sijui shule yenye. Wacha tuone kama atapanda. Tuone kama atapanda. Tina ako hapa hata ni watch bado. Mama Gift, kuje utusalimie na utupatie story yako. Pana, wacha nimtumie pesa yake. Acha nitumie 1 minute, 1 minute, 1 minute. Inaweza kuwa hata 10. Wacha basi tumngojee akuje. Saidia huyo mmoja kwanza. Sasa wewe ngojea kwanza nimtumie huyo pesa. Sasa si unajua hiyo pesa ya Wakenya siwezi kudivert. Usitume. Haya, namngojea hapa. Akuje achukue hiyo pesa hapa niigeuze ikuwe ya JD. Nijaribu muone. Nijaribu muone criminal. Muone criminal. Criminal kamili ni mimi. I swear kuja uchukue pesa yako. Ikikaa mpaka kwangu, I will charge you service fee ya kukaa kwangu. Pesa inakaa kwangu mpaka jioni. Na ikuwa yangu. Martin Mulo anaenda kababa kwa nini? Tumeni shule. Pesa ishatumwa iko kwangu. So namngojea achukue pesa zake. Period. JD Disco. Ah. Wacha watu wafanye, lazima wafanye. So wacha ni tume Ido. Wacha nimtumie.
Simu iko na mwanaume. Simu iko na mwanaume. Halo, tumeanza kwenda kombo. Accountability team, accountability. Simu iko na mwanaume sasa tena. Nyinyi hamjui mimi ninakuwa mshenzi hii dunia. Nakuwaga mjinga, nitawatuma mpaka shuleni saa hii. Nitakwambia uchukue hawa watoto uwapeleke mpaka shuleni mlipe. Sasa Tina amesema atakuja. Tina, kuja uone nikikutuma shule. Si ni school fee. Tulisema kama pesa ni ya hospitali na tumetoa pesa, ndio itukue accountable. Unatuonesha receipts, sawa? Unatupeleka hospitali, tunajua daktari gani anakushughulikia na tunalipa hapo shuleni, right? Hapo hospitali. Kama ni ya shule, tunalipa kwa shule. Kama ni ya chakula, unanunua hivi tukiona. Kama ni ya gari, unaenda kwa kaya tunanunua, unatuambia sisi tutafanya kazi hapa tukununulie gari kama tani Nongwe. Kama ni ya kununua punani, unaenda unachukua hiyo demu, tutakulipia kama vile nilipia chicha. Kila kitu itafanywa na hesabu yake immediately na receipt zinawekwa hapa online, period. Tuache kusumbuana, tuache kusumbuana. Mambo ya kubishana tubishani tena huko online. Yeah. Kama ni kubishana, usidanganyane. I'm not going to allow that on my platform. Eti MVP tumekuja na ubaya. Mama Gift kuja. Na ujue tunaenda tarehe 26 kwa Mama Gift, lakini tunaenda kwanza kutembea prior to that day. Sawa? Pirasi kuwa na message. Ni vile sijaona. Queen Mary, wewe ni msumbufu. Nilikwambia I will do that. Lakini kila live ukiniona unaandika. Uko na my WhatsApp, tuna chat. You can call me. Unanikumbusha kila saa. For real. So this morning, out of the money you sent, nilikuwa na 22,000. Nimeipeana yote kwa live moja. Na nimepatia watu tofauti tofauti unga, breakfast, lunch, yeah, hivyo. Sawa? Yeah, haikuwa yangu. Mlichangie 7K in register exam. Mimi naomba ya SHA. Please. Vile mnaomba hivyo pia mimi muhakikishe mpesa yangu inajaa pia. Please. Ni up. Mimi gas tu. Haki ya Mungu mashida zenye ziko hapa. Hii TikTok. Si mtaniua. Mtaangamiza mtoto wa Mary. Bibi mamangu anaitwa Mary. Mtaniangamiza. Mtaniua. Waje kunifanyia hivyo. Mtaning'ang'ana, mtaniua. Wacha niwashtaki kwa Citizen Radio. Wacha niwashtaki huku kwa Citizen. Sai tu. Ruto ape kazi. Ngoja. Kuja hapa hebu tu Citizen. Tuwatangaze hapo hapo. Unajua mimi nasafiki cha hiyo mpaka huko.
Anasema Bomet Assembly Committee on Agriculture to give a called Chebunyo Dairy Clan.
Umemaliza kusoma taarifa za habari?
Timothy Elgeyo Marakwet anasema youth leaders to address on voter registration process. Fred Jageni Nandi, maize farmers to address on the price of their produce. The farmers have to pay more the price.
Hapa ni Citizen Newsroom. Na Ngetich. Wageni hapa ni Waambie Citizen watuletee news za maana, si kutuletea manews za matakataka huku.
Rotich Kericho anasema tea farmers from various zones to attend a meeting for bonus price by KNDA.
Wewe tu ndio yako unatangaza vitu ya maana. Au wengine watangazaji wanatangaza vitu vingine tu.
Shauri started on the progress of communal voter registration exercise.
Toka hapa wewe. Nataka kumwambia aseme one time. Vita wa chamba. Wewe. Nitawakanyaga nyinyi Citizen. Mpaka mtu ambaye news za maana je nataka kusikiza.
So huyu Tina bado hajarudi. Bado. Mimi sina anything kwa nyumba, niko na shida ya mattress. Najituma IGP. Unisaidie 5K. Ni up. Niko up. Mbona leo magift hataki kupanda kwa live? Kwani leo ametorokea wapi? Wacha nisikize wa Kenya. Unaona? Hebu kila mtu mwenye ako kwa ile live aenda nitumie so. Tuone vile tutasaidia wa Kenya 10 hapa. So moja hivi. Tunasaidia mtu. Pay them.
Peter, mambo.
Sema. Fungua kamera. Ukiwest chance hivyo. Fungua kamera. Haraka haraka. Ukiwaste chance kidogo tu hivi ushasaulika. Moderators wako hapa, pandisha watu.
Ita sasa
Mbona umenitumia 200? Fungua kamera. 9.
chumvi ukaacha nikakula mboga haina chumvi.
Umekuja kulalamikia, umekuja kuongea.
Nasema jana nilikutumia 40 bob ya chumvi nikakula
Msichana. Na leo umetoa wapi 200 umenitumia?
mbaba.
Umeibia mtu? Ukaleta
Jana nimeibia mbaba.
ngapi? Hebu niambie hiyo utaku. Sitaambia mtu. Ulifanyaje?
Nimechukua simu nikajitumia.
Ujitumia ngapi? We.
Kutumia 200.
Nimepokea 300. Kuna mtu amenitumia anaitwa Mafuta ametumia 300. Hati.
Nimejitumia 210 nikakutumia 200.
Na unataka nikutumia ngapi?
Akini nakuja mimi nidali. Akinifukuza nakuja kwako.
Utafukuzwa, utakatwa shingo.
Akinifukuza nakuja kwako.
Na kwangu, kama kwangu hakuingili.
Utanisongea tu.
Unakujia kwangu.
Akinifukuza.
Unakuja kwa uchi ama?
Venye utapenda.
Shuka chini. Basi. Quit bila.
Peter, Peter, nilikutumia message hukuona.
Niambie.
Angalia Peter, mi niko na trip ya Saturday na sina watu, hata mi natafuta rent. Ambia watu wako.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.